The Boss 254 hapa na mazee, leo tuko street tena, chemba ya Interact, na leo mazee nataka to find out story simple sana. Niko mtaani hapa hivi, nataka niongee na mraia mtaani. Waniambie mazee, between experience na education mazee, gani ina enable mtu mtaani mazee ku make sure mazee mboka yake aka wera aka job inaendelea fiti? Juu unapata mamorio hapa hivyo mazee, wengine wajaenda chuo lakini ile job wanafanya as in job description mazee unapata wako fiti sana. Alafu unapata mamorio pia wako pale mtaani pia wako job lakini wameenda chuo ndio mazee wako na education but kinaumana. So nataka niulize mraia hapa hivi swali simple mazee, between education and experience mazee, gani yenye ina enable mtu mazee akiwa pale mtaani ama ako pale mboka anachapa mboka yake hapo hivyo mtaani inakuwa fiti? Mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Solomon Kibet.
So Solo, kuna hii story imekuwa hapa hivi mtaani, unapata yani kuna watu wamesoma na wako job na kuna wale wako na experience ya kutosha kufanya the same same job. So maoni yako mazee, nataka uniambie between education na experience, gani ina enable mtu kuperform?
Experience.
Mbona experience?
Kazi mingi kuna wenye wamesoma na baada ya kusoma wasipokuwa experience na hiyo kazi, hiyo kazi haitafanyika. Sasa masomo ina matter kwa mali kidogo, lakini experience ndio kitu ya maana. Ya, asante.
Shukran sana. Mambo?
Poa.
So nimeuliza between experience na education mazee, gani ina enable mtu kuperform kwa ile specific duties anafanya pale mtaani?
Ni experience.
Experience. Why experience?
Kwa sababu mtu anajifunza kutokana na kile ambacho amefunzwa. Unaweza enda mahali upate mtu amesoma sana lakini hana ile experience ya kufanya kitu chochote. Sasa mi narefer kuwa experience ni ya muhimu kuliko masomo pia.
Aya, mambo?
Poa sana.
So apart from si apart from tukiangalia experience in terms of experience na in terms of education, gani ina enable mtu kuperform at a given job description?
Mi naona ni zote. Kwanza lazima mtu aende class asome ndio apatiwe experience. Kwa hivyo naona masomo pamoja na experience, hizi vitu zote zinaendeana pamoja. Huwezi niambia kwamba mtu atamka from nowhere apate experience. Hata kama ni seremala, lazima ataenda kwenye seremala mwenzake amfunze jinsi ya kutengeneza mambo na kabati, viti, meza, mambo kama hayo. Hiyo itakuwa ni experience, lakini atakuwa amefunzwa. So atakuwa amepata education pamoja na experience. So hizi vitu zote naona kwamba zinaambatana, lazima tu ziambatane, hakuna otherwise.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Haya, shukrani.
Ah, vipi sana.
Oya, oya, niaje? So mazee, between experience na ile education mtu ako nayo pale chuo, gani unaona ina count kwa mtu kuperform?
Mi naona ni experience.
Why experience?
Juu education like ni kitu msee umesoma, saa zingine hata huwezi keep it kwa mind vile, lakini ukuja kwa ground experience yako ndo kila kitu.
Kabisa jo.
Yeah.
So kwako unaona experience
Mi naona ni experience. Though nini pia ni inafaa ikue, lakini experience ndio kitu ya muhimu.
muhimu. Shukran. Yeah, niko na studio hapo hivi na pia atachangamka ni aje?
Poa poa mzima.
So mzee, unasemaje juu ya story?
Ah, mi naona experience.
Experience.
Yeah.
Mbona si education?
Juu hata education kwanza vile nimekuja hii pandemic ya corona, hakuna kitu yenye education imenisaidia. Experience ndio imenisaidia hadi nimepiga juu mtaani, lakini hata hakuna kitu education imenisaidia. Lakini education inasaidia upande kiasi, kuna mahali education ita apply, lakini mostly experience.
Hapo sawa.
Safi.
Shukran.
Poa poa.
Niaje buda?
Oh, yes, safi.
Unaitwa?
Naitwa Douglas.
Dagi. So mzee, kuna ile story ya education na experience.
Daki, yes.
Gani mtu anahitaji kuwa nayo sana aperform ile job anayo?
Yes, kwa maoni yangu naona inategemea na field yenye maybe ana work na hapo. Yeah.
Kama wewe nimechekicheki hapa hivi cyber nini nini. So tukienda kiundani kama wewe unaonaje? Ile kitu inakusaidia sana ni education ama skills uko nazo?
Yes, I think ni skills. Skills ndo inanisaidia because kuna jamaa maybe amechop sana na hajafikia ana skills mob.
So unaona skills carries the day.
Yes.
Shukran sana. So tunauliza hapa hivi mtaani between skills na education. Hii inasaidia Mkenya sana ama inasaidia mtu sana kuperform?
Okay, kwa majina anaitwa Geoffrey Lobuyet.
Kabisa je.
Mi naonelea kuwa na both inasaidia,
So lazima ukuwe na education alafu bado lazima ukuwe hapo hivyo na skills.
yeah, na skills. Juu kenye unafanya inafaa ujue theoretically.
Ni nini haswa una nini? Yeah.
Shukran sana.
Asante.
Abuda.
Poa sana.
So skills na education, eh? Ukiangalia ile experience mtu ako nayo na masomo ako nayo, gani inasaidia mtu kuperform?
Kwa majina mimi naitwa Moses Ilek. So both education and skills. Firstly, you acquire education first and then you get the skills, and that one will be help you. Yes.
Sawa. Wewe unaona ni lazima ikuwe yote.
Yeah, both.
Shukran sana. Buda, unasemaje hapo? Skills na education gani?
Okay, nashukuru. Majina naitwa Rotich Pius. Mimi naonelea ukiwa na yote iko sawa, juu huwezi kuwa na skills na education hauna. So lazima zote ukuwe pande ile, ukienda pande ile nyingine itakusaidia, ukija kwa ile pande nyingine lazima ikusaidie.
But tunacheki kuna mamorio fulani pale mtaani unapata jamaa anajifunza, tuseme kama carpenter hapo hivyo, ako pale kila day mtaani nini nini anajifunza jifunza, then all of a sudden nayo anaenda nayo.
So unaona sasa kwa hapo lazima na education pia ndio kwa kila kitu, pia elimu iwe kidogo hapo pia ndio ikusaidie kufanya mambo ingine. So unaona ukiwa na yote iko poa na unaendelea vizuri. So nashukuru.
Shukran. Buda, unasemaje?
Na mi nasema skills matters, education haijalishi juu kuna mse amelelewa anajua kuunda bricks kushinda ule mse mwenye ameenda kusomea kuunda bricks, ule masonry mwenye ameenda kole ama poli, umecheki. But mi husema skills are inborn, na skills ni ile tu kitu yenye mtu anaweza learn. Mtu yeye anaweza kosa kwenda shule hadi akuwe mzae, but ukimfundisha kuunda gari tangu akuwe mtoi hadi akuwe mzae, mecheki, anajua hiyo kitu inborn.
Kabisa.
So skills, mi nachukua skills.
Skills.
Education doesn't matter. Unaweza enda hadi kampo, hadi kole, hadi PhD, but hauna skills. So unacheki mse wa skills anakuchuja na hana karatasi.
Kabisa.
Sasa tusiangalie experience juu kuna mahali pengine job zingine zinahitaji experience. Wewe umemaliza kole last year, wanahitaji experience ya 3 years. Huyu mse wa skills amekuwa na hiyo experience for 10 years. Utachukua nani kama wewe ni mse una employ mtu?
So kabisa jo, lazima niangalie mse ako na skills pia.
So skills matters, education doesn't.
Shukran sana. So wazee, tuko hapa hivi na Mode pia tupatie opinion yake. So mwalimu, unasemaje juu ya story?
So story na skills na education, all of them tuna agree kwamba skills na education inaenda pamoja, but now in this growing economy na growing world we prefer skills, so we encourage on skills.
Kabisa.
Aya, sana.
Shukran.
Hapo nafikiri.
So jamaa, tulikuwa nauliza hapo hivi mtaani, unapata wera ama mboka pale mtaani job, unapata kijana ametoka chuo, ako na madegree hapo hivyo, ako na masters, ako na diploma, ako na certi. Then unapata kijana mwingine hapo hivyo mtaani mazee kupata ile chance ya kwenda chuo but ana learn, so unapata ako na more experience. Kama wewe ungekuwa employer mazee, between the two utachoose nani?
Mi na choose ya mwenye amekuwa experience, kwa sababu unajua mwenye amekuwa experience tuseme alishamalisha shule kitambo, but akaona nikikaa nyumbani ni kazi bure, heri niingie mtaani tu nifanye kazi yoyote, hata niuze njugu ama niuze mboga na nipate mapato zangu pale. Unaona?
So unaona lazima mtu ule ako more experience.
Mwenye ako more experience. Na pia naye pia kitambo umeshapata hiyo nini, hiyo kazi yako hiyo ndogo ndogo hiyo, unajua hapo ndio unapata more experience kuliko mwenye amesoma.
Unampatia Kabisa
Na hapo hivyo pia naye unaona nikifanya hii kazi hii na nipate kenye napata pale, unapata ni unapata pesa mzuri kuliko mwenye ameemployiwa.
kabisa.
Na wewe utakuwa na more chance ya hata kesho kitambo uajiriwe, wewe uko na experience kushinda na mwenye amesoma na anajifuna huko nje ati ako na mapapers.
Shukran sana.
Karibu.
Nianze.
Pole.
So mazee, tunauliza hii story mtaani jo, chemba ya Interact mazee. Nani ako bora? Unapata ule jamaa ako na more education na ule jamaa ako na more experience. Nani ako fiti?
Yule jamaa mwenye ako more experience juu
Mbona si jamaa ako more ako na more education?
Huyo kama sasa huyo elimu yake haimsaidii, alimaliza lakini sasa haitumii vizuri.
So you think ule mwenye ako more experience ndio fiti?
Ako sawa.
Shukran sana. So ndio hivyo mazee, Mamori wamesema mtaani mazee, it's all about Yeah, experience jo. Mamuri wamecome through hapo hivyo wamesema it's all about job experience. Mambo na education kando. From me the Boss 254, tupatane next episode Chemba ya Interact. Alafu nitakuja hapo hivyo mtaani tupige story, tujue mazee tunapelekana nayo mtaratara.